Ukataji miti umerudi tena. Hii ni kutokana na kuwa wakazi wengi hutegemea mikoko kama kitega uchumi kutoka utengenezaji wa mashua na dau za usafiri kisiwani Lamu pamoja na kaunti jirani kama vile Mombasa. Mikoko inatumika kwa ujenzi wa nyumba. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana taarifa zaidi.
Unapofika kisiwani Lamu, usafiri mkubwa ni kwa kutumia dau, maboti madogo madogo pamoja na mashua. Usafiri ambao katika maeneo mengi bidhaa zinazotengeneza vifaa hivi humu nchini ni kwa kutumia mikoko. Miezi imepita na kimya kuingia bila ya wakazi kufahamu hatima yao kuhusu biashara hii na kitega uchumi pamoja na utamaduni wao wa kiusafiri kando na kutumia punda.
Hili ni jambo ambalo haliingia akilini kwa mwenye akili.
Lisilomwingia kichwani na akilini Mohamed Fumo, mkazi wa kitongoji cha Ndau, kaunti ya Lamu, ni kuwa serikali imekimya, hakuna mwelekeo kama asemavyo, na hadi sasa kiu ya kitega uchumi kwake na wengine kinaendelea kuwaathiri.
Mikoko hukatwa na ina grow up, inakatwa na ina grow up, hatukukosekana mikoko.
Famili zote hizo 30,000 wanategemea mikoko kulisha watoto wao, kuvalisha watoto wao, kujenga nyumba zao, kusomesha watoto wao.
Watengeneza boti na mashua sasa wamelazimika kuziacha, kwani hakuna mikoko ya kurekebisha vifaa vyao, usafiri kukatizwa na ajira kukosekana.
Mikoko hii wametufungia. Sasa serikali sijui riziki yetu imetupangia tupate upande gani?
Can walk 1 kilometer squared to get one pole for construction, leaving 90% of the mangrove vibrant and undegraded.
Wachache wako Nairobi kule wanakaa wanazungumza mambo ya global warming bila kuja kuangalia kiwango gani ambacho sisi Lamu cha misitu tuko nacho.
Ni madai ambayo kwa Mwalimu Abbas Yusuf anasema hali ni mbaya hasa kielimu.
Hivi ninavyokuambia, kuna watoto wanakuja shule bila kula chakula. Hata wengine wanajaribu kuanguka, ukiwaulizia, ukifuatilia, utaambiwa kwa pengine kwa siku mbili tatu hawajakula chakula. Kwa sababu gani? Wazazi wao hawana chakula cha kuwapatia.
Serikali yatulekeza wapi sisi watu wa Lamu? Wapi tuelekea? Twaipenda serikali, lakini serikali yaonekanika haina huruma na sisi.
Katika ziara yetu katikati mwa ufuo wa Bara Hindi, mikoko imo, lakini kiwewe cha kukamatwa na mkono wa sheria ndio kimesheheni hapa. Japo kiuchumi na utafutaji mtaji, wafanyabiashara na wakazi waliokuwa wakitegemea mikoko kutengeneza majahazi haya yamesalia hapa angalau kwa sasa. Francis Mtalaki, KTN News, kutoka Lamu.
Na katibu katika Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe amelaumu arifa ya serikali ambayo iliruhusu uagizaji sukari mwaka 2017 kwa masaibu ambayo yanakumba sekta hiyo kwa sasa. Lesiyampe alizungumza alipomwakilisha waziri wa kilimo mbele ya kamati ya bunge kuhusu utekelezwaji Alhamisi.
Sugar was actually at around 200 to 300 shillings a kilo. And this is an issue that affected this country. So what happened is that I recall, when it comes to the issue of sugar, the only situation that I think probably brought a situation that today is causing us problem is that the Gazette notice was issued. It was issued by National Treasury. And I think as they have, I think, responded to that matter, I think in different forums, is that there was no limit on, in terms of quantity. There was no type of sugar. And to a great extent, of course, as it is said, and I want also to confirm, it is possible that that's one of the situations that actually led to what we are probably experiencing today.